Kuna mazao Yanga leo, kuna kitu kimewasibu mimi jana nimekiongea.
Nini?
Hamna kitu kibaya kama kumwandalia mchezaji siku yake special. Wameweka Dube Day. Kwa hiyo Dube kwa ana force afunge yeye, kocha anamchezesha kilazima japo kashuka kiwango. Ilitakiwa mfanyie hesabu Dube, sio kumtoa Maxi. Nisikilize vizuri.
Dube kashuka.
Yanga walitakiwa leo mfanyie hesabu Dube, sio Maxi, kwa sababu Maxi alikuwa ana perform anasaidia timu. Wewe unamtoaje Maxi?
Kwa shida mwalimu leo.
Shida mwalimu, na lazima tuelewe huu mpira ushabadilika. Huu msimu kazi wanayo.
Mandala, mechi ya kwanza tu mwalimu utaushaona mapungufu yake.
Wewe uoni? Kwani hujui mpira? Wewe uoni pale? Wewe hujaona pale? Wewe si umeona mwenyewe? Hivi nikuulize swali, kuna mtu asiyejua Yanga? Kuna mwandishi asiyejua Yanga? Max wa kumfanyia hesabu, Max unamfanyia hesabu. Anataka mfanyie hesabu Pacome, watu wamemzomea, kamrudisha kamtoa Max. Huyo kocha anajua mpira huyo?
Aziz Ki umemuonaje leo?
Aziz Ki hamna mchezaji, mimi nishasema Aziz Ki sio mchezaji, ashamalizwa. Nimesema tembea baa nne. Baa nne Dar es Salaam hayo, ukimkosa mchezaji wa Yanga na hata kushangilia mpira. Wachezaji wa Yanga wote walevi.
Kwa namna hiyo ulivyomwona Ramovic leo hapa na unavyomwangalia Fadlu siku hadi siku mnasema mnapanda kiwango, unajionaje katika dabi ama pengine pini pale mbele mkiwa?
Nisikize kwanza, dabi afiki. Huyu kocha dabi afiki.
Afiki?
Cha kwanza nakwambia huyu kocha dabi afiki. Leo kafa, mechi inayofuata ligi anakufa, mechi inayofuata anakufa, anaondoka Krismasi hali. Wewe huyu hapa hamna kocha.
Mwezi akae kwa hiyo.
Nisikilize, kosa leo lifanya Yanga kubwa kumtimua Gamondi. Hilo kosa atajutia miaka yote, kumtimua Gamondi. Hamna kocha mle. Kocha gani?
Kocha yupo, kocha yupo, kocha yupo, kocha yupo.
Kocha. Njoo tuongee kwa hoja. Njoo tuongee kwa hoja.
Shida sio kocha, shida
Tuongee kwa hoja.
Shida nini?
sio kocha, shida ni timu yenyewe.
Mnakwama wapi?
Sasa hatujakwama, hii ndio mechi ya kwanza.
Tuongee kwa hoja.
Unataka hoja gani?
Mechi ya tatu mfululizo mnapoteza.
Nikuulize swali.
Uliza.
Wewe msimu ulioisha mechi 10 ulikuwa na goli ngapi?
Sasa unaona, ndio maana nakwambia yeye hajui mpira.
Hujui mpira. Wewe ndio hujui.
Kwa nini hajui mpira? Huyu anakwambia pale yule hamna kocha. Kocha ndio kwanza kafika, ana wiki hata moja hata mbili hajamaliza.
Ndio. Ndio mfanye.
Unaona hivi kocha?
Nikuulize swali. Mbona nikuulize swali?
Muda uliza.
Nikuulize swali. Tuache ucheo cha kocha pembeni. Wao walipoona leo Yanga, mchezaji gani atakuwa afanywe hesabu?
Aziz Ki na Dube.
Kwa nini hajamtoa? Ndio ujue mna kocha.
Kocha wewe sasa unakwambia hamna kocha vipi?
Ndio ujue kocha hamna.
Kocha sio yupo.
Nimekuuliza swali wewe, nimekuuliza swali wewe.
Wewe unataka toke nani?
Mechi ya leo atakuwa afanywe hesabu nani?
Wewe unataka toke nani? Wewe unataka toke nani?
Nani atakafanyia hesabu?
Waliotoka ndio walitakiwa kufanya hesabu.
Atakuwa afanywe hesabu Aziz Ki na Dube.
Sasa wewe usimpangie yeye kocha. Tuonyeshe cheo chako cha ukocha.
Anamtoa Maxi. Hamjui mpira.
Tuonyeshe kocha cheo chako cha ukocha.
Mpira huu msimu Yanga never.
Mtamjaji ana lolote anawachukua.
Never, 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 never. Huu msimu never. Kesho mje kwenye Simba the champion.
Ndio.
The champion. Simba the champion, tunatamba kifua mbele. Hamna kutuzuia, unstoppable.
Mandala, ufagio vipi?
Wa kufagia uwanja, tunaweza kufagia uwanja, tunatoa uchawi wao. Sameka chai humu, kuna uchawi. Tunafagia uwanja, tunatoa uchawi wote walioweka humu.
Mapema.
Tunatoa, si kesho tunashinda goli kibao. Tunafagia uwanja, tunatoa matunguli, tunatoa wailizi. Kesho mpira unapigwa. Uwanja wenyewe hajajaza. Kiingilio 3,000 uwanja hajajaza. Njoo kesho sisi mtuone. Kiingilio 5,000 kesho tunajaa uwanjani, tunajaza, tunapasua. It capacity. The it capacity. Njoo, njoo.
Waandishi nimeona.
Fagia maliona.
Waandishi nimeona.
Fagia maliona.
Waandishi nimeona sasa hivi ya moto moto sasa hivi.
Umeona Fagia maliona.
Waandishi nimeona sasa hivi tena ya moto moto.
Umeona nini?
Digidi yake tanua kapitisha tobo. Digidi yake tanua kapitisha tobo. Nimeona sasa hivi natoka ndani huko.
Watani zenu mechi ya tatu mfululizo wanapoteza.
Ndio, watapoteza sana. Na mimi nawaambia mashabiki wa Yanga popote walipo, mashabiki wa Yanga popote walipo, wasidanganywe na msemaji wao. Mashabiki wa Yanga wasidanganywe na msemaji wao. Waseme ukweli kwamba timu ni mbovu. Watakashifu kila kiwanja, watahama kila kiwanja. Leo hii uwanja wa Azam wameukashifu mpaka wateja kwenye kiwanja cha Azam hamna. Unaelewa? Haya, leo hii Taifa wanasemaje? Na hapa akiukashifu uwanja huu tunamfunga.
Ndio.
Ally Kamwe huu uwanja akiukashifu kwa namna yote tunamfunga.
Ndio.
Yeah.
Inaonekana mashabiki wa Yanga wamezuia sabu ambayo kocha anataka kuifanya isifanyike, na maana mashabiki wa Yanga wanajua kuliko kocha.
Wamechanganyikiwa changa wa Yanga wote. Yaani Yanga wote wamechanganyikiwa. Kila mwana Yanga amechanganyikiwa, kuanzia kocha kachanganyikiwa, zibakia ndevu tu kocha. Ashapagawa tayari. Engineer ndio aelewe, zibakia pala tu. Mashabiki kama wanakimbia kimbia wengine hawaeleweki kutoka wapi.
Ndio.
Washapagawa tayari.
Unafikiri Young Africans wanakwama wapi hasa?
Yanga kwa mapi? Timu ni mbovu, timu imeshuka kiwango. Timu ya Yanga mashabiki yanatakiwa wachezaji wa Yanga baadhi yao wabovu, baadhi yao wameshuka viwango. Shida tupu. Nini? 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 Jamani mambo yenyewe haya basi jamani haya.
Simba mbona mna vituko?
Nini? Basi basi.
Unalia nini?
Lo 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 basi. Sema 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 sema.
Nini tatizo Simba?
Sema.
Ni kilio cha furaha, kilio cha majonzi.
Umeona nini? Umeona nini? Umeona nini?
Nimeona nini?
Haona ya nini?
Nimeona nini? Inaitwa pale papasuka pameongeza kupasuliwa.
Alafu huyu
Lakini mwanzo ndugu yangu tulisemaje? Humu baada ya mechi kumalizika kuna uchafu utabakia. Naomba tusiondoke, tusafishe.
Tusafishe.
Na tayari leo ndo siku ya Libenge Day. Leo ni siku ya Libenge Day.
Wamechana, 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 wamechana wenyewe. Wenyewe wamechana. Wamechana wenyewe. Mechi ya Yanga wamechana wenyewe. Wenyewe wamechana.
Jamani,
Wamechana mkeka. Wamechana mkeka.
Ndugu yangu.
Wamechana mkeka.
Ndugu yangu.
Wamechana wenyewe.
Ndugu yangu. Tahadhari ndugu yangu. Ngoja waandishi habari, waandishi habari. Ndugu yangu, waandishi habari.
Sinabu ya Yanga hii.
Mimi naomba niwaambie. Mimi nilitoa ahadi. Nilitoa kabisa ahadi kabisa. Naomba namtafuta hapa sasa hivi waandishi habari, namtafuta mtu anaitwa Pacome wa Mchongo. Nilitoa ahadi kabisa kwamba Yanga leo akipata matokeo dhidi ya mimi mtu wa Sudan. Sawa, tumekuja kufanya party ya Libenge Day. Sawa, wao walisema ni duge, duge kwetu ni mdudu. Kule Sudan kwetu ni mdudu. Sawa. Sio nimehamia, ni baba yangu mimi mtu wa Sudan. Mama yangu ni mtu wa Tanzania ambaye kule ni sawa. Kwa hiyo mimi nilisema hivi Yanga akipata matokeo nikitoka hapa waniwekee sumu hapa vaje ninyi nife.
Jamani,
Sawa.
Ndugu waandishi, ndugu waandishi, ndugu waandishi, ndugu waandishi.
Yaani nisema hivyo.
Yanga jezi yao ameitupa, mimi naistiri kwa binadamu wangu.
Sio kusiri. Waandishi habari.
Mimi naistiri jezi ya Yanga.
Waandishi habari.
Naichukua naificha aibu.
Ndio. Ndio.
Wamechana
Ndio. Sawa, haina shida.
Kaka, habari yako?
Poa, mambo vipi? Mambo ya mpira wa football. Umeelewa brother? Nisikilize, ngoja kausha. Mambo ya kimpira limetokea, tumefungwa. Haina haja kumlaumu mtu yoyote. Kinachotakiwa
Peleka.
kuimba kupokezana.